Umeharibu uchumi wa Kenya. Ni uongo ama ni ukweli? Rais Uhuru Kenyatta, wachana na sisi.
Kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu including myself ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Na nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kukuua. Si mumenitusi karibu miaka 3, kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka 3 si nimekuwa kwa kiti, si nilikuwa na uwezo, na sina uwezo ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu nimalize, nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Si dunia itaendelea. Yeah. So ladies and gentlemen, let us be calm. Let us do the right thing. Let us tell Kenyans what we shall do for them.
Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua yeye ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii, hii watu watakuja kuzika sisi. Ni nini unauliza sisi? Unakasirika tunaenda nyumbani. Si ulikuwa unajua iko kwa katiba lazima uende nyumbani? Makasiriko ni ya nini? Wewe ni tajiri. Hii leri hii ulijenga hapa ukafukuza watu wetu hapa kwa barabara. Inabeba mafuta ya familia yako kupeleka Nanyuki. Na hakuna mtu ile leri inasaidia 100%. Unanyanyasa wakulima ya maziwa na unanyanyasa wenye kununua maziwa. Wewe pesa tuliwashiwa hapa na Mwai Kibaki. Ulichukua pesa yote ukaficha ng'ambo huko Panama Islands. Ulisema ukitoka ng'ambo utatuambia hiyo pesa ulibeba kwa nini. Imekuwaje miaka 2 umerudi rais na hujasema kwa nini ulichukua pesa Kenya tuliwachiwa na Mwai Kibaki ukaficha huko ng'ambo? Mimi nakwambia rais, wewe baba yako alichukua mashamba ya Mau Mau. Hiyo mashamba ndio unaringa naye sasa. Shamba ya Gechea ilikuwa ya Mau Mau mkanyakua. Shamba ya kahawa mkanyakua. Nataka tukwambie rais, wachana na sisi. Wewe enda nyumbani ukapumzike. Rais, nimesikia ukilalamika hata tunakutusi. Hakuna mtu ametusi wewe. Tukikwambia unga ni 230 ni ukweli ama ni matusi? Tukikwambia uliwacha watu ya Mount Kenya wale walikuchagua ukarogwa na Raila Odinga ukatuacha, ni ukweli ama ni matusi? Tukikwambia Kibaki alikuachia Kenya imesimama miaka 10, umeharibu uchumi wa Kenya, ni uongo ama ni ukweli? Rais Uhuru Kenyatta, wachana na sisi. Siku ulienda ukatuacha ukaenda Kisumu, tulipata baba anaitwa William Samoei Ruto. Saa hii wewe iko Kisumu, tuko hapa na William Ruto. Huyu ndio baba yetu, ndio kiongozi wetu, ndio anatuelewa, ndio tunapenda na ndio tutapigia kura. Tumesikizana? Finally, I want to tell the system and the deep state and President Uhuru Kenyatta, you don't seem to understand what is going on. These people of the mountain are not electing William Ruto because he supported you. No. These people of the mountain are not supporting you because he appointed Rigathi Gachagua as running mate. You have been trying to assassinate my character, to discredit me with connivance with the press, so that the people of Mount Kenya can leave William Ruto. The support of William Ruto in Mount Kenya has nothing to do with appointing Rigathi Gachagua as his running mate. It is because the people of the mountain believe in him, they trust him, and they are sure, and they have stayed with him. He has been with them. They have understood him, and they are convinced he has a plan to change their lives by bringing economic liberation. So even if you discredit Rigathi Gachagua, you are wasting your time.
Not a single vote will be lost. Hata muandike magazeti, hata mfanye nini, kura ya William Ruto hapa kwa mlima is intact 98%. Tumekubaliana? Ali, Rais, tunakuomba kwa heshima, umebaki siku 8 kuja hapa Sagana State Lodge na ukuja na makaton, uchukue vitu yako utoke uende. Wachana na sisi, wachana na sisi. Wewe rais umeita mkutano pale Gicheha, ukaita wazee hapo, ukasema Rigathi Gachagua atajua wewe ni rais wa Kenya. Ukatisha Moses Kuria, ukatisha Ndindi Nyoro, ukatisha Kimani Ichung'wah. Rais, mimi nakuomba, mimi Rigathi Gachagua nimekusaidia mwaka 20. Wewe nilikutoa kwa baa, nikakuunda mpaka ukakuwa rais. Miaka hii yote nimekusaidia. Wewe umekuja kutuumiza. Umekuja umeniwekelea makesi ya uongo. Umekuja umeninyang'anya pesa yangu. Sasa baada ya kufanya hiyo yote unatisha mimi ati nitajua wewe ni rais wa Kenya. Mimi Rais Uhuru Kenyatta nakuomba nikiwa hapa Nyeri, usiue sisi vile baba yako aliua JM Kariuki. Mimi nakuomba. Mimi nakuomba. Na rais, kama lazima uue sisi, utuue wiki hii. Hii watu watakuja kuzika sisi. Ni nini unauliza sisi? Unakasirika tunaenda nyumbani. Si ulikuwa unajua iko kwa katiba lazima uende nyumbani?
Heshima sio utumwa. Mzee Moi alikuwa mtu wa heshima. Alitumikia mzee wangu miaka 17 kwa heshima kubwa sana sana, mpaka wakati wake ukafika. Akaendelea kuongoza Wakenya kwa heshima kwa miaka 24 na akawacha na heshima. Akakuwa na heshima na yule ambaye alimfuatilia, hata kama haikuwa choice yake. Akakuwa na heshima na mzee Mwai Kibaki. Wakati mimi nilichukua usukani mwaka wa 2013, nilikuwa na shida sana kuja hapa kwa sababu mzee lazima nikiingia asimame aseme karibu mheshimiwa rais. Sasa mimi namwambia mzee, hapana, hapana, siwezi, siwezi. Hivyo sivyo mambo inaenda. Sasa wewe ndio uko na serikali, wewe ndio kiongozi, hata mimi lazima nikuheshimu. Wenzangu, uongozi mtapata, hamna shida, lakini tafadhali tafuteni heshima na wenzenu. Tuishi kwa heshima. The arrogance that we see in today's leadership raises many questions as to the future of this country. It does. And I would plead with all my fellow leaders. Hakuna mtu mkubwa ama mdogo kushinda mwenzake. Hakuna mtu ambaye hana nafasi ya cheo, kwa sababu hiyo nafasi inapeanwa na Mwenyezi Mungu kupitia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hata ukitukana nani namna gani, hata ukifanya nini kwa nani, hata ukiwa na hasira ya aina gani, hiyo haitasaidia. Lakini heshima na unyenyekevu na utulivu wako, Mwenyezi Mungu atakuonea.
Mimi nilisema mambo ya Uhuru Kenyatta, niliomba msamaha. Nikasema ya kwamba tulipotoshwa, tukafikiria Uhuru ndio shida yetu, na tukampiga sana na tukamuingilia na tukamuumiza. Kukaakaa baadaye tulikuwa tumeambiwa, tulikuwa tumeamini shida ya Uhuru Kenyatta ni kutuletea Raila Odinga, na kwa hivyo tukachukia Uhuru Kenyatta. Siku mkubwa wangu alishikana na Raila, nikajiuliza, Kama sisi tulichukia Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kushikana na Raila na tukasema tunataka William Ruto, hatutaki Raila Odinga. President William Ruto ameshikana na Raila, iko haja gani ya kuchukia Uhuru Kenyatta tena? Sisi tukaona tulikosea Uhuru Kenyatta, na sisi kama Wakristo tukakiri makosa yetu na tukaomba msamaha, kwa sababu mtu mzima akikiri makosa yake na kuomba msamaha huwezi kumsukuma beyond there, because tulisema hapa tulikosea na kwa sababu ni vile tulikuwa tumeona, tulikuwa tunafikiria Raila ndio adui wetu, na tukaona Uhuru atatuletea Raila. Sasa tukachukia Uhuru, tukasema sisi hatutaki Raila, tunataka Ruto. Saa ile President Ruto amesema Raila ako sawa na Uhuru alikuwa amesema ako sawa, tukaona tulichukia Uhuru bure, na ndio mimi mwenyewe nikasema kwa niaba ya jamii, kwa sababu ni sisi sote tulimpiga, sio mimi peke yangu, kila mtu. Tukasema kwa niaba ya jamii tumeomba msamaha na kusema kufanya makosa sio mbaya, mbaya ni kufanya nini? Ni